Mambo yanaendelea kuchibuka kuhusiana na Wakenya wale waliopelekwa nchini Thailand na Myanmar. Mambo yanaendelea kuwa moto, mambo yanakuwa moto kabisa. Habari ambayo imefika sasa kwa wale ambao kwamba wamehojiwa, waliofika Kenya, waliorudishwa Kenya na serikali, wanasema walipofika katika hiyo nchi wakachukuliwa, wakawekwa kwa gari nzuri, wakajiona basi wamefika, kazi wamepata, wameangukia kazi, wamefaulu, eh? Bahati imewapata, wamefaulu kabisa, maisha inaenda kubadilika, gari nzuri. Walipoingia ndani ya gari, gari ikapiga mfululizo, safari ikaenda mbali na ikaenda, gari haisimami masaa karibu 18, gari haisimami, gari inachana mbuga kule katika nchi ile. Yule ambao kwamba wale ambao kwamba alikuwa anawabeba na magari hawa alikuwa ongei, hawajui Kiingereza, hawajui lugha ya Kiarabu, hawajui lugha ya Kiswahili, hawajui lugha nyingine, hata wanapelekwa Wamepelekwa mpaka wameingizwa msituni, wanapelekwa tu, wamepelekwa mpaka wakaenda wakafichwa kule, eh? Kwenda kushtuka, wameingizwa katika kambi, wanapigwa. Kushtuka vile wanavyoeleza stori zao hawa watu hawa Kenya, wanasema waliwekwa katika vikundi ambayo ni ya majangili ambao ni mascammers. Yani ni watu ambao kwamba wanaweka kwa internet, unapata watu wanakudanganya ati oh, nyumba wanauza nyumba, wanauza magari, oh, sijui nini, sijui kuna kazi mahali fulani, sijui nini, yani wanakupakapaka mafuta ndio mpaka unatoa nini yako, unatoa story yako mpaka namba yako ya banki na nini na nini na nini, yani kulaghai watu duniani kupitia mtandao. Yeah? Yeah? Hiyo ndo kazi waliambiwa, na waliambia kila mtu asipopaka watu mafuta, kila mtu alipatiwa na wafanye research internet na nini na nini na nini, ndio ilikuwa ni kazi yao, na wamesimamiwa hapo na majangili na mascammers. Eh? Eh? Kazi yao ilikuwa ni kulaghai watu dunia nzima kupitia internet kule Myanmar. Genge ya majangili scammers. Hiyo ndo story ambayo kwamba hawa Wakenya walikuwa wanasema, hiyo ndo kazi walikuwa na walikuwa wanapigwa. Ukibishana namna hivi unafungiwa kule wiki mbili wiki tatu, vile kula sijui vile nini, unapigwa kabisa, Unateswa, Simulizi ambao kwamba walikuwa wakisimulia ilikuwa kusikitisha. Chakula wanakula tu mara moja, tena mchele yenyewe ni kidogo, mchele yenyewe haina mboga, mchele yenyewe ni hivi kavu kavu. Genge la maharamia, ambao hao magenge la maharamia walikuwa wakifanya kazi na genge la maharamia ajenti feki, maajenti feki Kenya. Swali ni hao maajenti feki, maajenti gushi, maajenti feki ambao wako Kenya na wako na ofisi, mbona serikali haiwashiki? Eh? Mbona hawakamatwi? Eh? Mbona hawakamatwi? Hmm? Hiyo ndio Wakenya mpaka sasa wanajiuliza. Watu hawa ambao wamefika wamesema kuna Wakenya wengi wengi bado wako kule katika msituni.
Katika ile nchi. Kwa hivyo naomba serikali ifanye jitihada wakawaokoe wale Wakenya ambao kwamba wako kule. Na hawa Wakenya ambao kwamba wamekuja wamesema wameumia, wameteseka, wanauguza majeraha, wanaomba usaidizi. Habari mingi utapata hapa hapa tu zaidi. Hii ni The One Man Army TV.